Mwali wangu, leo nakufundisha kuhusu nazi. Mwanamke ni kibao cha mbuzi na nazi yake. Umeiona hii nazi na kibao cha mbuzi? Sasa hivi vina maana vikubwa sana kwako. Kama umeandaa sehemu ya kukunia nazi yako, hakikisha kibao chako ni kisafi kwa kule mbele kwenye mbuzi, yani sehemu ya kukunia nazi. Na haipaswi mbuzi yako kuwa wazi, inapaswa mbuzi yako kufunikwa. Kama utafunika na kitambaa sawa, kama utafunika na gagulo au taiti yote sawa, lakini hakipaswi kuwa wazi. Huo ni usongo mwali wangu.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume, kungwi dume oh, ah.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Redio yenyewe ndio hii hapo kama nilivyokuelekeza.
Okay, sawa. Nipo tayari.
Kweli haitaharibika.
Yaani kama ikiharibika basi upeleke kwa fundi.
Mimi sitaiweka kwa fundi. Nitakuta mwenyewe uje utengeneze. Kwa sababu ndio utakuwa umeharibu.
Okay, sawa, mimi nikuache basi.
Ndio unataka sasa hivi?
Naondoka.
Mbona mapema sana? Ungekaa kidogo.
Hapana.
Unawewa? Ananibaka! Ananibaka jamani, msaada! Ananibaka! Ananibaka!
Mwanangu unabaka, unabaka. Wewe kibaye.
Manema. Odi. Karibu.
Asante.
Karibu. Asante kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Sio kwema huko. Yule kijana anayetaka kumuoa binti yako ana kesi ya kubaka.
Amebaka?
Eh.
We umeona umeambiwa?
Nimeona nikasema hata Ngoja nikampe taarifa. Hebu twende.
Hey, Mungu wangu, mkwe wangu amebaka.
Shoga yangu.
Niambie.
Za siku.
Za siku nzuri.
Maana kimya kimya. Hatuonani.
We acha tu. Kila mtu anahangaikia kwake. Sijui upande wako uko vipi?
Upande wangu mimi safi, tena safi, safi kabisa.
We.
Ehe. Yaani sasa hivi mwali ananielewa. Unajua ananielewa? Na mama naye kalegezi. Ipo upande wangu. Hakuna kunguru wala nini. Mambo ni hivi. Halo.
Jamani, hata siamini. Maana tumepambana sisi. Kweli kabisa unaongea na kusikiliza. Wifi yangu naye ukiongea kawa mpole.
Ana nini? Ati neno.
Ila hata mimi upande wangu kuna vijana nimewatuma. Nimewapa kazi. Ila siku mbili hizi wananiletea majibu. Nahisi majibu yatakuwa mazuri maana nawaamini. Nawapa kazi nyingi sana. Hii kazi nilowapa hii ndogo sana. Kwa hiyo yani tujipongeze ndugu yangu.
Umeona?
Nitaka nishangae mimi shangazi. Shughuli nishinde, jambo hili linishinde mimi? Ah, wewe wapi? Shangazi si kama baba. Baba ana mambo mengi. Mara kidogo watoto ada, huku sijui watoto kula, mara mama mtu apendeze, mara nini, yote nani? Baba. Sasa baba si kama mimi tu, mimi ndo inishinde?
Ndio nitaka kushangaa.
Hapana.
Yaani hapa kila kitu tushamaliza. Umeona? Hatuwezi tukashindwa. Yaani tushindwe. Tumwachie tu mwanaume. Umeona?
Ah, kwanza na huyo si bwana harusi sijui nani huyo. Yaani mimi kwanza nani?
Jamani, si kweli.
Ah, we. Wako wengine sijui wanazaliwaga dunia gani sijui.
Yamekuwa haya.
Hujui bwana na wewe yule kina kikwazo. Wewe mpaka nikwambie Bingai. Kikwazo kile.
Sijui.
Ehe. Yule ni kikwazo kwetu. Ehe. Wewe sema tu eh. Hata huyo kikwazo naye hata kuwa kikwazo kwetu.
Umeona?
Mambo yatakuwa hivi.
Mambo yameisha. Haya basi shoga yangu mimi naenda. Haya.
Wewe ukai. Na unakujaga wakati mbaya. Watu tumekula, tumefanya vyote.
Wewe kila siku ndo kusema mambo hayo hayo.
Lima na wewe unapiga mida ya kula.
Mimi nakulima wapi na wapi? Mimi wakuisha hapa mjini.
Basi rami.
Haya, wali mwa.
Haya, karibu.
Haya.
Baby boy nieleze kosa langu ni nini? Haukutoka kijijini kuja mjini, ukaniona sifai, ukawafata wenye thamani, au kisa masikini nalia hasirani. Vipi?
Yaani hata sijui mimi na balaa gani yani.
Nini tena?
Yule kijana anayetaka kumuoa binti yangu ati amebaka.
Amebaka?
Hey.
Halidi?
Huyo huyo Mariamu amebaka. Na mtu analetea hizo taarifa, binti mmoja hivi anakaa bondeni hapo, namjua vizuri tu.
Haiwezekani Mama Neema. Halidi amebaka? Halidi huyo huyo nimjua mimi?
Usinibishie mimi, hizo taarifa nimeletewa sasa hivi. Yaani za moto nimeletewa sasa hivi. Kaburuzu huko sijui anapelekwa kituoni, sijui anapelekwa wapi. Kweli?
Sasa nakwambia yes kafanya uhalifu. Kwa hiyo anasubiri, tumeharibu muda wetu, tumefanya mambo yetu, anakuja kutuharibia shughuli. Sasa nakwambiaje, mguu wangu, mguu wako, tunaenda kukiwasha kwao.
Sasa tuende wapi Mariam? Tunaenda kufanya nini huko kwao? Tunaenda kufanya nini?
Mama Neema, hujui kama ametuharibia muda? Hujui kama ametuharibia muda? Kwa hiyo tukae tumwangalie, eh? Tumeharibu mambo yetu, tumefanya kazi zetu, tumepoteza muda wetu kibao. Leo anakuja kutuharibia shughuli.
Kwanza Mariam, Yaani mimi hata sielewi. Unajua nimeshazidi kuchanganyikiwa. Hapa sielewi. Huyo Neema mimi namwambia nini? Licha ya kwenda kuanzisha vagi huko sijui nizidi kujitia aibu mimi. Eh? Neema mimi namwambia kitu gani?
Yaani namtamani, ningempata, ningemkanyaga kanyaga afu nikamtupa huko. Haki ya Mungu vile. Aya sasa, kuhusu Neema tunafanyaje?
Mimi naona huyu kungwi aendelee kumfunda. Ila atakapojitokeza nani kijana mwingine tumuoze. Au unasemaje? Yaani mimi sipo tayari ya Mariam kabisa kwenda kumwambia binti yangu haya mambo. Sipo tayari kabisa.
Sawa, Neema naomba mwache hivyo hivyo. Usimwambie chochote. Ila huyo Alidi huyo kalitafuta la kulitafuta.
Mimi niache tu nikapumzike. Yaani kichwa hapa cha moto hata sielewi yani.
Kwa hiyo poa.
Wa mablaza. Vipi kuhusu swala la blaza Ali?
Unajua mdogo wangu, unaona nimekaa hivi kimya. Nilikuwa nawaza swala hilo hilo unaongea sasa hivi. Unajua ndugu yetu Walidi kazingua. Alafu mpaka sasa mimi siamini kama jambo hili atakulifanya Walidi. Si kambaka, si atakumbaka, hata sielewi mpaka sasa nimechanganyikiwa mdogo wangu. Naona nimekaa nawaza hapa kwa akili yangu, yule mtu mzima mwenye akili zake. Wanataka kutaka kumbaka Kibuna kabisa kabisa. Eh? Eti usi. Inaingia akilini kwa ndugu yangu hilo swala.
Alienda kumbaka sasa huyo kiswi ndio Kibuna. Sio mama, sio mdada, yani simuelewi. Yani sijui uko na nini wewe mshikaji pale.
Hilo swala mama, mdada anajua Walidi. Ndio maana yeye anataka kumbaka, anajua yule mama, yule mdada, yule si. Yaani sasa sielewi ndugu yangu, nimechanganyikiwa ndugu yangu. Sasa
Yule si bwana harusi kabisa.
hapo sasa. Sasa hilo swala ndio mimi nimevuruga zaidi. Kanifa siku ile kanifuata kijiweni, unakumbuka siku ile? Kaja mpaka sasa mimi nataka kuoa, tukampa mpaka kwa sababu bwana hii ni baraka. Ukitaka kuoa ni nuru imekushukia ndugu yangu. Tayari nimekaa na kabisa nampa ushauri mzuri ndugu yangu, lakini leo nasikia habari kama hizo kila nyingine.
Na ulimtetea? Sijui wewe unatuambia nini hapa. Nikamwambia jamani huyu ataacha umalaya kweli? Oh. Huyu mpaka kuamua kuwa mume wa mtu kaacha umalaya. Haya sasa angalia yale yanayotukuta. Mimi labda niwaambie kitu kimoja. Ndugu yetu, wewe bado unakuwa.
Ndio.
Sawa?
Kweli
Usikubali ukaitwa mbakaji kupitia jina la mtu mwingine. Atabaki na jina lake na sisi tutabaki na majina yetu. Kuanzia leo mimi na mshikaji mimi namkataa hapa kijiweni. Kama mtabaki nyie naye, baki naye, ila mimi kwangu mimi uongo. Siwezi kukubali kubeba na lazima ya watu wengine. Na wewe hivyo kama unaendelea kubaki naye baki naye, ila kwangu mimi
Mimi nitamkataa kivyangu vyangu, mkatani kivyenu vyenu.
yani mimi nimeondoka hivi hapa, baki na wanangu hao wawili. Yeye mimi.
Hiyo maisha.
mablaza. Kama niingie hivi kwanza kwa bi mkubwa.
Wewe nenda nyumbani kasaidie kazi ndugu yangu, uni utakumaliza. Usome shule, fanya kazi za nyumbani.
Mimi nasoma.
Soma, nenda nyumbani kwanza sasa hivi. Muda asubuhi tu vijiweni vijiweni mambo yao kubwa na unaongea ongea wewe mtoto mdogo. Unaona ukui. Wa mimi nipo mpaka mishale, mtarudi baadaye mtanikuta hapa hapa. Ashanichanganya ndugu yenu.
Kungwi dume.
Mwali wangu, leo nakufundisha kuhusu nazi. Mwanamke ni kibao cha mbuzi na nazi yake. Umeiona hii nazi na kibao cha mbuzi? Sasa hivi vina maana vikubwa sana kwako. Kama umeandaa sehemu ya kukunia nazi yako, hakikisha kibao chako ni kisafi kwa kule mbele kwenye mbuzi, yani sehemu ya kukunia nazi. Na haipaswi mbuzi yako kuwa wazi, inapaswa mbuzi yako kufunikwa. Kama utafunika na kitambaa sawa, kama utafunika na gagulo au taiti yote sawa, lakini hakipaswi kuwa wazi. Huo ni usongo mwali wangu. Ukishamaliza maandalizi ya mwanzo, andaa kibakuli chako ambacho utakuwa unakunia hiyo nazi yako, na haipaswi nazi unayokuna idondoke chini. Huo ni usongo. Sasa cha kuzingatia kabla ya kukuna nazi yako ni maandalizi ya ukunaji. Upo mwali wangu? Chukua kibao chako cha mbuzi, andaa sehemu rasmi ya kukunia nazi yako, kisha andaa kibeseni chako chenye maji. Chukua na nazi yako iandae.
Kwa kama ni kibeseni au kibakuli kwa ajili ya kuwekea nazi yako unayokunia. Baada ya hapo, chukua nazi yako iloweke kwenye kile kibeseni chenye maji, yani nazi unailoweka. Ukishamaliza kuiloweka, chukua nazi yako itoe yale manyoya manyoya taratibu. Usitoe mbele za watu au akiwa mama yako mzazi au baba yako mzazi, hata mama yako mkwe. Usithubutu kutoa manyoya ya nazi mbele yao, ni mwiko mwali wangu. Sawa eh? Na kama usikune nazi yako bila kutoa yale manyoya, mtu anayejua atakuona ni msungo, na huko ni kunitukanisha mimi kungu wako. Nikiona unakuna nazi hivyo nitakupiga faini unilipe, sababu unaleta maana nyingine. Unanielewa mwali wangu? Ukishamaliza kutoa manyoya unaweza kuivunja nazi yako tu na kuanza kuikuna, ila upaswi kuanza kukuna kifuu jike. Unahisi ni kwa nini? Ni kwa sababu siku zote usafi wa nyumba hutengenezwa na mwanamke, na ili hata kama jirani yako atakuja kukuomba moto na ukataka kutumia kifuu kumpa moto, basi usimpe kwa kifuu dume, mpe kwa kutumia kifuu jike mwali wangu. Upo eh? Na unajua kwa nini unampa kwa kifuu jike? Ni kwa sababu unapompa jirani yako moto kwa kifuu jike huwahi kutoboka, na hii ina maana ya kwamba jirani yako hawezi kukufanyia ufisadi kwenye maisha yako ya ndoa. Kila mtu na akili yake. Mwingine hutumia vifuu hivyo hivyo kukufanyia ubaya. Usiruhusu ubaya uingie kwenye ndoa yako mwali wangu. Na unapoanza kukuna nazi yako kutumia kifuu dume, na ikatokea jirani yako akaja kukuomba moto na ukatumia kifuu dume kumpia huo moto, basi unakosea sana, maana kifuu dume hakitoboki mapema. Hivyo ni rahisi mtu kukufanyia ufisadi kwenye ndoa yako, kwa sababu kifuu dume anaweza kukutumia kwa ubaya kukufanyia ufisadi. Sawa mwali wangu? Na unapokuna nazi yako hutakiwi kutoa milio ile kwa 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 kwa. Mwali wangu, unapaswa kulegeza viungo vyako, yani mwili pamoja na mikono yako, lakini sio unakuna nazi huku unatoa milio, ni usungo mwali wangu. Unakuta mwingine akikuna yeye anakuna katikati tu. Nazi na ukunaji wake, nazi na ushikwaji wake. Usishike nazi tu kama unavyotaka kushika vitu vingine, sawa? Na vile vile sio unakuna nazi umejiachia tu, hapana. Unapaswa kukuna huku ukiwa umebana maungo yako. Ndio maana kuna staili ya ukunaji wa nazi. Ndio pale unapokuna nazi huku unaimba mkuno wa nazi mkuno, mkuno wa nazi mkuno, mkuno wa nazi mkuno. Mwali wangu, huku unaikuna nazi yako. Mkuna na mkunwaji, muona raha ni nani? Sasa usikune tu nazi yako ili mradi unakuna, kuwa mwangalifu sana, sawa eh? Sasa leo naishia hapa. Kesho nitakuja kufundisha maana ya tui la nazi na matumizi ya machicha na umuhimu wa vikuba. Unavijua vikuba? Nitaka nishangae uvijue vikuba, basi utakuwa mwali kigego. Haya, tutaonana kesho baadaye.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume, kungwi dume oh, ah.
Mkuu, mbona hayupo?
Nashindwa kuelewa. Si tatizo nini linalofanya mpaka hayupo?
Fanya jambo, hatuwezi kushindwa hivi hivi.
Nimemtafuta mashariki na magharibi, haonekani.
Kwa maana hiyo umeshindwa.
Hapana, sijashindwa. Nastaajabu kwa sababu kila siku kija tunamkuta. Nadhani na wewe unaona. Sasa leo cha kushangaza hayupo. Kutakuwa kuna jambo limefanyika hapa. Sasa sikiliza. Je, vita tushapigwa. Inabidi twende tukajipange upya. Sijui unanielewa?
Sawa mkuu.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo. Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo,